Jeshi la polisi jijini Mwanza linawashikilia watu sita kwa tuhuma za kumuua mama yao mzazi. Wamemuua mama yao mzazi kwa kile kinachodaiwa kwamba mama huyo alikuwa akijihusisha na imani za kishirikina kwa mujibu wao wenyewe. Jeshi la polisi limewakamata watu hao, na hapa mkuu wa jeshi la polisi jijini Mwanza RPC Wilbrod Mutafungwa huyu hapa anazungumza na vyombo vya habari kuthibitisha kile kilichotokea, lakini kwamba watu hao wamekamatwa na kwa sasa wapo katika mikono ya polisi. Twende tukamsikilize kamanda mkuu wa jeshi la polisi jijini Mwanza Wilbrod Mutafungwa kwa kisa hiki cha watu sita kumuua mama yao mzazi kwa tuhuma za ushirikina.
Mwaka huu majira ya saa 2:30 za usiku huko katika kijiji cha Ndua ambacho kipo katika kata ya Kasololo wilaya ya Misungwi, mwanamke ambaye anaitwa Shija Magelanya Shishi, huyu ana umri wa miaka 77, kabila lake ni Msukuma, kazi yake ni mkulima, ni mpagani. Bibi huyu alikuwa nyumbani kwake, alikuwa anapata chakula cha usiku pamoja na wajukuu zake. Akiwa anaendelea kupata chakula, ghafla waliingiliwa na mtu mmoja ambaye ana jinsia ya kiume ambaye aliwasalimia, kisha akachomoa panga lenye ncha kali na moja kwa moja alianza kumshambulia bibi huyo ambaye alikuwa akipata chakula na wajukuu zake kwa kumkata sehemu za kichwani na mabegani kwa kutumia panga hilo lililokuwa na makali. Kufuatia tukio hilo, bibi huyo alivuja damu nyingi na hivyo kupelekea kupoteza maisha papo hapo. Baada ya tukio hilo, mwanamume huyo ambaye hakuweza kutambulika kwa wakati huo aliweza kukimbia na kuwaacha wale watoto wengine wakiwa wamesambaa, huku wakiwa wanamshuhudia bibi yao akikata roho mbele yao. Kwa hiyo alifanikiwa kutoroka. Taarifa zilifika kwa wananchi waliokuwa jirani na maeneo hayo na hatimaye kwa jeshi la polisi, ambapo mwili wa marehemu huyo ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa uchunguzi zaidi. Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo watoto wa marehemu huyo wamekuwa wakimtuhumu mama yao mzazi kwamba amekuwa anawaroga wajukuu zake kwa kuwasababisha kupata uendawazimu na hata vifo ambavyo vilikuwa vieleweki pale katika familia yao. Wao kwa imani potofu za kishirikina wamekuwa wakimtuhumu mama yao mzazi na hivyo kupanga njama pamoja na watu wengine ambao tunawatafuta na kuamua kumuua mama yao mzazi. Kufuatia tukio hilo, tumeweza kuwakamata jumla ya watu sita. Wa kwanza aliyekamatwa anaitwa Kashinje Doto Masaga. Huyu ana umri wa miaka 55, ni Msukuma na mkulima mpagani. Huyu anaishi kijiji hicho cha Ndua na huyu ni mtoto wa marehemu, ni mtoto mkubwa wa marehemu. Wa pili ni Joseph Doto Kija, miaka 20, ni mkazi wa kijiji hicho hicho cha Ndua na huyu ni mtoto wa marehemu, kazi yake ni mkulima. Watatu ni Magelani Doto Masaga, miaka 44, mkazi wa Kahama, kazi yake ni mkulima na huyu pia ni mtoto wa marehemu na ni mpagani. Wanne ni Nyanzala Doto Masaga, miaka 34, huyu ni mkulima mkazi wa Kahangara, wilaya ya Magu, ni mpagani pia ni mtoto wa marehemu. Watano ni Masaga Doto Kija, ana umri wa miaka 46, mkulima na mkazi wa Ndua, ni mpagani na ni mtoto wa marehemu. Wa sita ni Mirapa Doto Masaga, miaka 30, mkulima mkazi wa Ndua, naye ni mpagani, naye ni mtoto wa marehemu. Sasa watuhumiwa hawa wote Wamekamatwa kwa tuhuma hizo za mauaji ya mama yao mzazi, na uchunguzi unaendelea, na tayari jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia timu yetu maalum inayoshughulika na makosa haya ya mauaji tunaita Anti-Homicide Squad tayari iko kazini katika kuhakikisha kwamba kila mtu aliyehusika kwa namna yoyote ile na mauaji ya bibi huyu anakamatwa na anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwakumbusha wakazi wa mkoa wa Mwanza kujiepusha na imani potofu za kishirikina ambazo zinasababisha mauaji kwa watu wasiokuwa na hatia kabisa. Kama kuna changamoto za kiafya ndani ya familia, wananchi wanashauriwa kupeleka changamoto hizo katika hospitali zetu. Viko vituo vya afya vya kutosha, ziko hospitali za kutosha ambazo ndizo zenye majibu ya changamoto hizo ambazo wao wanazitafsiri kwamba ni kurogwa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.